Ni siku nyingine tena, mtazamaji wa Bona TV, tunakuletea exclusive ama mahojiano maalum kabisa na mtendaji mkuu wa kituo cha CAMBIASSO Sport Management cha jijini Dar es Salaam, kituo ambacho kimejikita kukuza na kuibua vipaji vya wachezaji wa Tanzania na kuwaendeleza na kuwapeleka nje ya Tanzania na kwenye vilabu mbalimbali na hata kwenye timu zetu za taifa za vijana. Tumekutana na mtendaji mkuu hapa ambako tunakwenda kuzungumza naye mambo mawili matatu kuhusiana na kituo chake, lakini pia kuhusiana na project mpya kabisa ambayo itakuwa inasimamiwa na kocha mzawa Mecky Mexime. Nafahamu unamfahamu vizuri sana mtendaji mkuu. Kwanza mzee wangu, heshima yako, shikamoo mzee wangu.
Marhaba, asante sana.
Tanzania wanatakiwa kufahamu kwa majina kamili na nafasi yako ndani ya kituo cha CAMBIASSO Sports Management. Karibu
Mimi naitwa Twaha Ngwambi, ni mtendaji mkuu wa CAMBIASSO Sports Management.
mtendaji mkuu kabisa. Sasa moja kwa moja mzee wangu, nataka tuzungumze bwana, dhima ama dhumuni la kuwa na CAMBIASSO Sport Management ni nini? Wazo hili dhamira yake ni nini? Karibu.
CAMBIASSO Sports Management ni kampuni ambayo inasimamia kituo cha CAMBIASSO Sports Center ambacho kimeanzishwa mwaka 2006, 2016. Sasa nia na madhumuni ya kituo hichi ni kujaribu kutafuta na kulea na kukuza vipaji vya vijana walio chini ya umri wa miaka 18. Na ili kusudi kuwapeleka kwenda kucheza mpira nje na wengine wanao nani waweze kucheza katika mpira wa kwetu hapa, ila mpira wa ushindani.
Moja kwa moja mzee wangu, hiyo ndo dhamira yenu, kuibua vijana wenye vipaji na kuwakuza na kupeleka maeneo mengine na pia kuisaidia nchi yetu kwenye nyanja ya michezo. Nataka najua toka 2016 umesema, Nataka niambie mafanikio gani mmepata mpaka sasa?
Mafanikio tumepata makubwa kwa sababu tumekuwa na vijana zaidi ya 6 ambao tumewajaribu kuwapeleka nje kwa ajili ya majaribio na wengine wanakwenda kucheza mpira. Tulianza na ile Serengeti Boys ambayo ilikuwepo mwaka Serengeti Boys iliyocheza Gabon. Pale tulikuwa na wachezaji watano, wanne. Wale wachezaji wanne wote wameenda kucheza nje. Kasoro mmoja tu ambaye alipata timu ya kucheza Czech mwaka jana, lakini hakufanikiwa kwenda kwa sababu ya corona. Lakini alikuwa Yohana Mkomola ambaye sasa hivi anacheza nje. Tulikuwa kuna Ali Nyanji ambaye tulimpeleka kucheza mpaka Marekani. Tulikuwa kuna Yusuf Makamba ambaye alishaenda kucheza Israeli. Kwa hiyo tunaona kwamba katika hizi timu za taifa za vijana tulianza mbali. Na sasa hivi kuna vijana wengine ambao walicheza katika nani, tunaye Nasoro Saduni, tulishampeleka, alienda kucheza Serbia na amepata timu nyingine Serbia, lakini sasa hivi kutokana na matatizo ya familia ameshindwa kwenda. Lakini pia tunaye kijana ambaye sasa hivi yuko Uingereza anaitwa Shabani Kingazi. Yeye amechukuliwa na Dennis Wise ambaye alikuwa beki wa Chelsea. Alikuwa ndio yuko naye kwa sababu Dennis Wise alishataka kuja kufanya clinic, tulimtengenezea clinic hapa ili kusudi aweze kuja kuchagua vipaji. Lakini bahati mbaya siku ambayo anategemea kuondoka kuja huku Uingereza akawa amefunga mipaka kwa ajili ya corona. Kwa hiyo sisi tulimtafuta mchezaji, tulipata mchezaji mmoja. Kwa hiyo Dennis akatuambia basi mleteni huyu nimwangalie mpaka hapo baadaye nitakapokuja. Tunategemea atakuja tena baadaye.
Nataka hayo mazungumzo mafanikio, nini changamoto ambazo mnazipata kwa kuwepo na CAMBIASSO Sports Management? Haya ni mafanikio, lakini mnapitia changamoto gani wakati mnapambania mafanikio yenu?
Changamoto tunazo nyingi. Changamoto tunazo nyingi sana. Kwa mfano, viwanja havipo, viwanja vya kucheza mpira. Kwa hiyo tunatumia gharama kubwa sana kukodi viwanja. Lakini pia vifaa vya michezo ambapo ni ghali sana. Lakini changamoto kubwa pia tunapata wakati fulani tunataka kuwapeleka vijana katika majaribio, tunakosa visa. Kwa sababu mara nyingi unapopeleka mtu kwa majaribio timu haiwezi kukudhamini kule. Inatakiwa wewe upate dhamana kutoka nchini kwenu kuweza kunani. Tunashukuru Federation inatupa msaada mkubwa kutupa nani, lakini hata serikali pia Baraza la michezo linatupa nani, lakini balozi zimekuwa wakati fulani zinashindwa kuwaamini vijana kwamba wanataka kwenda kwa kazamia au nini. Kwa hiyo hilo nalo tulitaka kuomba serikali ijaribu kutusaidia kuwa inawadhamini vijana wetu wakati tunataka kuwapeleka. Kwa mfano tulishashindwa kuwapeleka vijana watatu, wawili Marekani juzi, Tepsi Evans pamoja na Jackson walinyimwa visa, lakini tushatafutia academy ya kwenda kusoma Marekani, lakini walinyimwa visa na balozi wa Marekani. Wanasema hawana imani kwamba wale watoto wakienda wataweza kurudi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa. Tunayo. Tulishampeleka Tepsi Nantes ya Ufaransa, lakini baada ya visa yake kuisha ilibidi arudi, tukakosa kumuongezea visa tena, ambapo ilikuwa ni nafasi kubwa sana kama angeweza kubaki Nantes mpaka leo.
Hiyo ni kuhusiana na changamoto wanazopitia, na wametoa rai kwa serikali namna gani ambavyo wanaangalia kwa mabalozi wetu, serikali, wizara na wadau mbalimbali kusapoti aina hii. Swali langu la mwisho na la msingi sana mzee wangu, leo tumejumuika hapa kuwa mashuhuda mkimtangaza mkocha mzawa akiwa anawasilishwa hapa. Nataka uniambie mzee wangu, kwa nini Mecky Mexime?
Mecky Mexime kama tunavyofahamu ni kocha mkubwa katika makocha wazawa wa sasa hivi waliopo, na ni mtu ambaye tumemuona katika ufundishaji wake amewaamini sana vijana na amewatoa vijana wengi ambao sasa hivi wanacheza mpira mkubwa katika ligi zetu kubwa hizi. Kwa hiyo tumeona Mecky Mexime ni mtu ambaye angeweza kutusaidia, lakini pia yeye mwenyewe ameamua kufanya hichi kwa sababu sisi hatuna uwezo wa kumlipa Mecky Mexime kiasi ambacho, isipokuwa uzalendo wake, na yeye mwenyewe sasa hivi kutaka kuinua mpira wa Tanzania ameamua kufanya kazi na sisi.
Hayo ni maneno ya mkurugenzi wa CAMBIASSO Sports Academy, na mimi ni Bona TV Isike Fredi. Tumezungumza na mzee hapa, amezungumza mambo mengi sana kubwa. Endelea kubaki na Bona TV ili ndio kupata mambo mazuri kutoka kila sehemu ya dunia hii. Asante, enjoy.